Katika nafasi ya umea mgombea alikuwa ni mmoja ambaye ameteuliwa na kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM ya taifa, ambaye kwa jina lake anaitwa Juma Laibu Juma. Tulipokuwa katika zoezi la kutaka kupiga kura kwa pamoja, madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi waliamua kumthibitisha na kumpitisha kwa kura zote 28 Juma Laibu Juma kuwa ndiye atakayekuwa mgombea wa nafasi ya umea. Kwa hiyo nipende na pengine sasa kumtangaza au kumtambulisha rasmi mgombea wa nafasi ya umea katika manispaa ya Moshi mjini kwa Chama cha Mapinduzi atakuwa Juma Laibu Juma. CCM oye! Basi.
Ni shukuru kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi Taifa chini ya mwenyekiti wetu ndugu John Joseph Magufuli kwa heshima kubwa aliyotupatia wanamoshi, kwa heshima kubwa aliyonipa kama kijana wa manispaa ya Moshi kuniteua kuwa mgombea nafasi ya umea manispaa ya Moshi. Lakini pia niseme, tumie nafasi hii kuwashukuru madiwani wenzangu wote bila kuwasahau katibu wangu wa wilaya wa chama, katibu wa mkoa wa chama na wajumbe wote ambao wamepitia kuanzia ngazi ya wilaya, mkoa na taifa katika mchakato hadi juzi tarehe 19 kurejesha jina moja la ndugu yenu Juma Raibu Juma. Niwaambie leo ninamshukuru sana Mungu kwamba mimi nimekuwa mstahiki meya na Mungu amejalia huu meya ni wa kwenu nyie. Kwa maana leo nyie mkiamua kunimislead, nyie mkiamua kunipotosha, mtakuwa mmeipotosha halmashauri ya manispaa ya Moshi. Ni vyema sasa tuhakikishe kwamba nyie wote hapa, waheshimiwa madiwani, mheshimiwa mbunge, tunakwenda kuimba nyimbo moja ya kutafsiri matakwa na matarajio ya Mheshimiwa Rais Magufuli, kwenda kuelezea kupambana na shida za wanyonge, kwenda kupambana na shida za wananchi wa manispaa ya Moshi. Mimi niwaambie leo, Juma ni mdogo, Juma ni mkubwa, lakini nitakwenda kusimamia nidhamu za madiwani na wafanyakazi wa halmashauri ya manispaa ya Moshi. Nafanya hivyo? Nafanya hivyo kwa sababu jicho la manispaa ni CCM, jicho la manispaa ni madiwani nyie. Leo hii Mheshimiwa Katibu, pale stendi kubwa viko vyumba, chumba cha kwanza 300,000, cha pili milioni 600,000, kingine 800,000. Haifai, haipaswi kutetea wenyewe kwa design hiyo. Tunapaswa kukaa kama tulivyokuwa mzee shamba na katibu, twende tukafanye review ya kuhakikisha kwamba watu wa stendi, watu wa Manyema, watu wa Mbuyuni wanakwenda kutetewa haki za kimaendeleo na sio wengine ni nyinyi madiwani. Lakini tunajua katibu ametunong'oneza hapa, na niwaambie katibu, nikwambie leo hii nafasi nimeipata, utasikia hakuna mnyonge ataonewa katika manispaa yangu, hakuna. Awe ni tajiri, awe ni kiongozi, au ni nani, nitapambana naye mpaka tone la mwisho kwa maslahi ya wananchi wa Bomambuzi na manispaa ya Moshi. Tunajua mimi nimekuwa diwani wa Bomambuzi. Tunajua leo hii ni kiongozi wa manispaa nzima. Ni lazima nyie madiwani nyie muende mitaani kwenu kula kata zenu, msiwe nyie ndio wakubwa. Nendeni kapambaneni na shida za wanyonge. Na niwaambie leo ni madiwani, kila Jumanne au Alhamisi ni lazima mkasikilize kero za wananchi wenu katika kata zenu nyie, ili baadaye tupate kazi rahisi ya kuendelea 25, tupate kata 20, 21 na mbunge arudi kwa kura nyingi na za rais kama ambavyo tumepata leo. Ninahitaji ushirikiano, ninahitaji upendo katika kata zenu ili maendeleo haya yaendelee kuwa mbele.
Kwa jina naitwa Zuena Athmani Bushiri, ni mbunge viti maalum mkoa wa Kilimanjaro. Tunashukuru na tunaishukuru kamati kuu kwa kuturudishia jina la mstahiki meya ambaye ni kijana wetu, mpambanaji, mpenda maendeleo na ambaye anajali sana wanyonge. Jina hili limekuja peke yake, lakini ninachoshukuru ni kwamba madiwani wote wa viti maalum pamoja na madiwani wa kata wamelipokea na wameheshimu maamuzi ya kamati kuu. Na ninafurahi kuona kwamba Kiongozi ambaye ameteuliwa na kamati kuu ni kiongozi ambaye ameshika nyadhifa mbalimbali katika manispaa hii na ni kiongozi ambaye si mgeni kwa wananchi wa Moshi manispaa, na ni kiongozi pia ambaye anashiriki katika mambo mbalimbali ya maendeleo ya manispaa hii ya Moshi. Kwa hiyo naamini kwamba tumempata kiongozi ambaye ataiongoza manispaa yetu na chama chetu kwa ujumla na serikali vizuri ndani ya miaka 5.
Kweli nimefurahi. Kwanza nimpongeze kamati kuu, mpongeze Mheshimiwa Rais kwa kutuletea kijana ambaye ni Juma Raibu kwa mstahiki meya. Sisi kama waheshimiwa madiwani tumefurahia sana. Tunaamini sasa tunakwenda kutekeleza. Sisi tunategemea maendeleo. Tunategemea maendeleo kwa sababu Juma ni kijana ana ujasiri, ni kijana ambaye anajituma, alafu sio mwoga. Kwa hiyo tunaamini kabisa ana uwezo mkubwa wa kata 21 wategemee maendeleo makubwa, wategemee mabadiliko makubwa. Tutakwenda kutekeleza na tunamwomba Mheshimiwa Rais atuiongezee bajeti manispaa yetu ili tuweze kutekeleza kwa vitendo.
Kwa majina naitwa Benedict Emili Mwashambwa, diwani wa kata ya Longo B. Kwanza kabisa tukishukuru chama hasa kwa kurudisha jina la Mheshimiwa Juma Raibu Juma. Kwa maana kwamba nadhani mimi nilikuwa mgombea pia, nilichukua fomu, lakini kwa uwezo wa Juma nilihisi kabisa mimi sikuwa na uwezo wa kumshinda yeye. Na ndio maana liliporudi jina lake, mimi kama Benedict Emili Mwashambwa, diwani wa kata ya Longuo, nilimuunga mkono kwa 100%. Na pia madiwani wote wa Moshi mjini wamemuunga mkono na wako tayari kufanya kazi naye usiku na mchana kuhakikisha Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushamili ndani ya Moshi mjini kwa kushirikiana katika kujenga maendeleo ya wananchi wetu, na hasa kwa sababu Juma Raibu amekuwa kipaumbele kutetea wanyonge, basi na sisi tutamuunga mkono na kuiga yale mazuri alikuwa akiyafanya pindi alipokuwa diwani katika kata yake, na pia alikuwa anatusaidia sisi kwenye kata zetu. Pia kwa uwezo mkubwa aliokuwa nao alitusaidia kwenye kata zetu, hasa wakati bado hatujaingia kwenye nafasi za uongozi, kusaidia wanyonge ambao walikuwa kwenye kata zetu. Kwa hiyo sisi kama madiwani wa Moshi mjini tunasema chaguo la Juma Raibu ni chaguo sahihi, na sisi tutakuwa naye bega kwa bega kuendeleza maendeleo ya wana Moshi mjini.
Bashiri Abdul Kasama ni diwani wa kata ya Kiusa. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kurudishiwa jina la Juma Raibu Juma. Hakika ni zaidi ya meya kwetu sisi, kwa sababu amekuwa ni mtetezi wa wanyonge na wananchi wote wamefurahia kurudishwa kwa jina lake, na sisi madiwani wote tunaridhika na tumempitisha sote kwa pamoja kwamba awe meya wetu. Tunamshukuru Mungu sana kwa kupitishwa kwake.
Consolata Limo, diwani viti maalum manispaa ya Moshi. Hali ya yote, namshukuru Rais na chama changu kwa kurudisha jina la Juma Raibu kwa meya wetu. Tunamshukuru sana kwani limelenga mahali ambapo madiwani wengi ndio walikuwa wanategemea. Tunashukuru sana chama chetu. Ya pili, tunamshukuru kwanza Juma kwa sababu Juma anaweza. Juma alishafanya akiwa kwenye kata yake, akiwa diwani. Tena kwa muda mfupi tu miaka miwili na nusu alifanya mambo makubwa. Aliweza kufanya wananchi wake wakawa na hamu, wale ambao walikuwa kipenda chama kakipenda chama kutokana na ile miradi aliyoifanya. Ya pili, Juma tumefurahia jina la Juma kurudishwa kwa sababu tayari sisi wakina mama tuna mwanamke alikuwa na shida, mama alikuwa ananyanyaswa. Mheshimiwa Juma akiwa diwani wa kata ya Bomambuzi alijitahidi, yule mama akapata haki yake. Kwa hiyo inaonyesha kwamba ni meya ambaye atatetea haki za kina mama, haki za vijana, haki za wanyonge. Kwa hiyo chama chetu hakijafanya makosa. Kwa hiyo tunasema kwa pamoja, madiwani viti maalum na diwani wa kata tumepata jembe. Tunajua kishirikiana atafuata sera za Chama cha Mapinduzi na tutashirikiana wote, tutahakikisha kwamba manispaa imekuwa ni manispaa mpya.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.